Sai kwa wale ambao ndio kwanza wanajibwaga kwenye masofa seti au kwenye vigoda na wanataka kusikiliza mada ya kwanza ni ipi?
Eh, ndio.
Hebu ambie.
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: mazoezi na michezo ni tiba kwa watoto wenye VVU.
Na VVU tusema kiurefu bwana,
Eh, ndio. Na siku ya kumaliza inakuwa inashindwa virusi vya ukimya.
virusi vya ukimwi.
Ndio, ukimwi.
Nikikaa kukurekebisha yeye tutamaliza kwenye kurekebishana, muda unakwenda. Jamani, mwili wa binadamu usipojihusisha na shughuli au mazoezi au michezo yoyote huwa kama bwanyenye, si ndio jamani?
Yeah.
Na pia huwa unaambatana na magonjwa mbalimbali. Mnaweza mkaniambia magonjwa gani dada? Kwa mfano, usipofanya mazoezi aina yoyote, ukizidi kunenepa mwili una
Matatizo, kuna matatizo ya moyo unaweza ukapata.
Na nyingine na magonjwa gani mengine kaka?
Sukari.
Kisukari, magonjwa gani mengine?
Mapresha.
Pressure, dada, magonjwa gani mengine?
Yaani mwili unakuwa huna nguvu yoyote.
Na kutokana na umuhimu wa mazoezi, wataalamu wa afya wamekaririwa wakisema kwamba unapofanya mazoezi inasaidia kuimarisha kinga ya mwili. Sasa labda ningeuza, mazoezi na michezo yanaweza vipi kuwa ni tiba kwa watoto wenye virusi vya ukimwi?
Mimi kwa uelewa wangu, kwanza ningependa kuelezea kwamba VVU ni nini? Ni upungufu wa kinga mwilini ambao ugonjwa wowote ukiingia mwili unakuwa hauwezi kuresist ile nani ile hali. Kwa hiyo sasa mazoezi yanaupa automatically yanaupa mwili kinga automatically. Kwa hiyo sasa kama ana virusi vya ukimwi itakuwa ni rahisi kwa yeye kama anafanya mazoezi kupambana na yale magonjwa nyemelezi ambayo yanamnyemelea.
Haya basi, sasa hivi kama kawaida yetu lazima tupate maelezo zaidi, lazima tuingie ndani ya kina, tujue kitu gani kinachoendelea katika mada yetu ya leo ya watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi na mazoezi yanasaidia vipi. Kwa hiyo tuendeni kwenye zamada.
Maisha ya watoto ambao wameathirika na virusi vya ukimwi yanakuwa yana changamoto kidogo, kwa sababu wazazi wakishagundua watoto wameathirika wanapenda kuwahifadhi ama kuwapa ulinzi ambao ni tofauti na watoto wa kawaida. Kwa mfano hupenda kuwafungia ndani, vitu kama hivyo. Hawapendi pia kuambia ukweli kuhusu hali yao ya maambukizi, kitu ambacho si sahihi kwa sababu wanashindwa kujua namna ya kujilinda. Na pia kama tunavyojua watoto wenye virusi vya ukimwi wanatakiwa kupata zile dawa za ARV kila siku. Kwa hiyo mzazi anachukua jukumu la kuchukua zile dawa na kumpatia mtoto bila mtoto kujua anakula dawa zile kwa sababu gani. Wanapocheza inawasaidia pia kiafya, kwa sababu hata kwa watu wazima wenye virusi vya ukimwi wanashauriwa sana kucheza, kufanya mazoezi. Kwa hiyo michezo kwa watoto pia ni mazoezi, itawasaidia kuchangamsha damu, lakini pia kuweka mwili wao katika hali ya kiafya zaidi. Tukianza kwa swala la afya kabisa, mtoto akikosa ile michezo, afya yake itadhoofu, pamoja na kwamba atapata chakula, kwa sababu akiwa anakula tu na kulala na kukaa ndani itamsumbua afya yake, kwa sababu damu inatakiwa kuchangamka ili zile dawa anazokula na chakula viweze kufanya kazi vizuri. Lakini pia kiubongo, ubongo wake unatakiwa uchangamshwe na michezo ili aweze kufikiri vizuri na kutoka katika hali ya huzuni. Kiukweli jamii inawanyanyapaa watoto wenye kuathirika na virusi vya ukimwi, na ni kwa sababu wazazi wamekuwa yani wakichukulia kwamba swala la ukimwi yani ni kama kitu ambacho ni kitu cha kutisha sana, lakini ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Cha msingi ni kuwapatia tu maarifa ya kujilinda na kuhakikisha watoto wenzao wanatambua kwamba ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, kama alivyougua mtoto malaria na huyu ameugua HIV. Watoto wenzao tu wajue kwamba ukicheza naye, ukishirikiana naye katika mambo tofauti tofauti, haiathiri kitu chochote. Cha msingi tu ni kujilinda na ile michubuko ya kawaida ambayo inaweza ikawaathiri wengine, kama zile damu zikichanganyikana. Kwa mfano wanacheza mipira na nini, wanakimbizana wakichubuka. Kwa hiyo ni kumweka tu wazi mtoto. Tunaamini kwamba watoto wana ubongo ambao unaweza ukimwambia anaelewa na anaweza kuzingatia. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuwaeleza.
Haya basi, baada ya kupata maelezo haya kwenye Zama Ndani, lakini pia inasemekana virusi vya ukimwi hupelekea magonjwa nyemelezi. Kaka uliyataja, ulianza kutaja, unaweza kutaja jingine?
Yapo mengi.
Ehe, moja moja, nataka kila mtu apate muda kidogo hapo wa kutaja.
Ndio.
Moja labda tutajie
Nani maambukizo ya nani TB
tapia mlo, TB, dada unapungua uzito.
Ya watoto kuwa na flu, yani ambazo hazina, yani mara kwa mara mtoto anakuwa anashindwa tunazungumzia watoto, si ndio?
Ziishi. Ukoma.
Ehe, mtoto anakuwa anashindwa kuhimili kwa sababu anacheza, kwa hiyo vumbi, kwa hiyo cells zake zinashindwa kupigana, kwa hiyo mafua, kifua, matatizo kama haya.
Tunazungumzia watoto. Sasa umesema vizuri kwamba watoto wanashindwa kucheza, lakini sasa tuna hapa leo tunaongelea kuhusu michezo na
Mazoezi.
Yani watoto wanapenda kucheza.
mazoezi.
Kwa wanapoenda kucheza nje, maanake wanakutana na vumbi na vitu kama hivyo. Vumbi ni tatizo.
Ni kweli.
Kwa hiyo cells zake kwa sababu zinakuwa hazina nguvu, labda asipokuwa na mazoezi mengi, kwa hiyo zitashindwa kupigana.
Ndio.
Kwa hiyo magonjwa nyemelezi mengine, kwa mfano mafua na vitu kama hivyo.
Sasa kutokana na mazingira yetu yote ni ya vumbi. Umesema jambo la maana kwamba vumbi, michezo na mazoezi, kutokana na mazingira yetu, michezo na mazoezi inawezaje kuwasaidia watoto katika kujikinga na magonjwa kama haya?
Kwanza kabla ya kwenda kwa watoto, mazoezi watoto tunafahamu kama alivyosema kaka, kawaida ni muhimu hata kama huna tatizo lolote, yani kwa sababu inakusaidia kukujenga.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano tayari mtoto ameshaathirika, tunavyosema afanye mazoezi, yani yeye inakwenda kumsaidia zaidi. Achana kwamba ana michezo ya kawaida, lakini kuna mazoezi ambayo maalum mtoto anaweza akafundishwa ayafanye kwa ajili ya kumjenga. Kwa maana ya kwamba mwili wake unapokuwa, tunasema unakuwa active, yani mwili unakuwa hai. Ehe, kwa maana ya kwamba tatizo lolote ambalo linataka kumvamia, cells zake zinakuwa zipo makini kupigana na lile tatizo.
Changamoto.
Kwa hiyo inamsaidia hayo magonjwa mengine yasimvamie, au pia inamsaidia pia hata mtoto akawa ana nguvu tofauti na angekuwa amekaa tu, cells zimelala bado zinashambuliwa na VVU.
Yeah.
Kwa hiyo anakuwa kama ni kuumwa basi ndio kabisa anakuwa yuko so weak.
Lakini huwezi ukamfanisha mazoezi mazito labda kupiga push up, hapana.
Utaua.
Ehe, unatakiwa aanze na mazoezi mepesi mepesi.
Kwa hiyo unapomtengenezea mazingira ya kufanya mazoezi, kwanza yale mepesi mepesi, unaweza ukapanga siku za wiki kama let's say siku za Jumamosi na Jumapili, ukawa unaenda naye uwanjani, mnafanya mazoezi kidogo kidogo ya kukimbia.
Kwanza mtoto anavyocheza na wenzake, wataalamu wanasema kwamba ubongo wake unachangamka baada ya kuanza kufikiria vitu vingine au kufikiria lile tatizo alilo nalo, kwa sababu tukizungumzia mtoto, kwanza wataalamu inabidi waliweke wazi hili swala ni mtoto, sababu watoto wapo wa miaka tofauti. Kuna mtoto mdogo sana, huwezi kumfanyisha mazoezi, yule atakuwa anatumia tu zile dawa za kumfanya ajisikie yupo fresh. Lakini sasa kuna mtoto ambaye anatakiwa afanye mazoezi, kinachomsaidia pale ni kwa ajili ya ubongo wake unakuwa unachangamka, anaachana na zile stress ambazo alizonazo kwa kipindi hicho cha matatizo.
Okay. Mnatoa ushauri gani kwa wazazi?
Ushauri ni kwamba ni kuwaweka wazi, kuwaelimisha zaidi na kuwapa fursa ya kujichanganya na wenzao.
Mi kwanza ushauri wangu ni kwanza kwa wazazi wale wasione kwamba wale watoto yani ndio basi kwamba hawana nani, hawana jinsi ambavyo ya kuweza kushirikiana na jamii, kwamba wawatoe kwa jamii, japokuwa wana nani wameingia kwenye hilo tatizo, lakini wawatoe kwa jamii ili wapambanuke kiakili, kwa sababu wakiwaacha pale wanakuwa dormant, wanakuwa hawawezi kufikiria, wanakuwa wanajisikia inferior kwamba wao tena sio sehemu ya jamii, kwamba wawatoe ili wale watoto wajione na wao ni sehemu ya jamii. Alafu sisi kwa upande mwingine na jamii nayo sisi tukubali kwamba tuna watu wa aina hiyo katika jamii, kwa tusiwaone kwamba ni watu wametoka sijui kuzimu, tuone kwamba ni sehemu yetu, kwa sababu penginewe hata sisi tumechangia wao kuwa hivyo. Kwa hiyo sasa tuwakubali. Sawa, tunapoona kwa mfano mtoto wangu labda ni ameingia kwenye ile tatizo na anapocheza na mtoto wa Masai, Masai aone kwamba ni kawaida, asije kwamba usiende kucheza na fulani, hapana. No, tuwape support kwa sababu mazoezi yanawajenga vile vile, yanawaondoa katika zile fikra kwamba sasa mimi ni mtu wa kufa tu. No, lazima jamii tuwajengee uwezo wa kuona kwamba nao wanaishi.
Sababu mimi nafahamu kuna watoto ambaye alizaliwa na VVU, sasa hivi ana miaka 14, na ni kwa sababu mama yake aliamua kujiweka wazi. Kwa hiyo anashiriki vitu vingi, anaenda kwenye matamasha, anaimba, anatoa elimu. Yaani yeye mtoto mwenyewe sasa anatoa elimu, umeona. Kwa hiyo watoto kama hawa unakuta wengine wanakuja kuwa watu fulani katika jamii. Kwa hiyo tusiwawekee vikwazo. Kwa hiyo wazazi tujue sasa hivi kwanza hilo sio tatizo kubwa la kusema umfiche mtoto, na kitu kikificha ndio tatizo linazidi kuwa kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima wazazi wakubali kwamba watoto.
Ni kweli. Umesikia Masai? Ni kweli kabisa kwamba nimependa kwamba Watanzania sasa hivi tumepanuka kimawazo, hatuna ile tena fikra kwamba hey, unaona hey, yeah.
Nimesikia hiyo kuogopwa.
Kwa hiyo ni nzuri kwamba na mazoezi ni mazuri sana na ni muhimu kwa watoto, lazima tuwaruhusu wakacheze, wasikae ndani.
Mm.
Wanavyozidi kukaa ndani wanakopo na stress na mawazo yanakuja, na yale mawazo ndio yanayowasababisha mpaka wakafa mapema.
Ndio ile kukaa ndani inampa mtoto night dress kwenye akili yake, hiyo akili inakuwa mawazo hiyo hiyo sasa hiyo ndio hiyo dress inamsumbua sana mtoto.
Anti-stress ndio nini? Stress, stress.
Sasa hata mimi akili yangu inifunuka. Ndio tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, hapo hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook utaona hapo anacheka yule bwana.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Basi sasa hivi tuendeni kwenye break, pia tushushe watu wengine. Tukirudi tunaanza rasmi na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.